Just the way you are, Royal Queen, I tell you. Tarrus Riley inachezea Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni, ndio tunawasha redio sasa hivi. Karibu sana kwenye kipindi. Karibu sana katika kitengo cha mwisho cha kipindi. Niko naye the beautiful Nelius Mukami. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Usipanic. Naona macho zako yani okay.
Ni vile umebadilika kutoka ulikuwa mellow alafu ukaenda into that act.
Eh? Oh, really? So niendelee kuwa mellow? Hi. Nelius Mukami, kwa msikilizaji anayekusikiliza sasa hivi, okay, nikikupatia nafasi ya kuweza kujielezea vizuri, pengine ungetuelezea Nelius Mukami ni nani kwa yule ambaye hakutambui.
Nelius Watu wengi wananitambua kuwa bibi ya Isaac Mwaura, senator, lakini Nelius Mukami ni mwanabiashara.
Yes.
Nelius Mukami ni mama na Nelius Mukami pia ni mwandishi.
Okay.
Yes.
Unajua kwa kawaida wanawake si vibaya bedhe kama umeolewa mke wa fulani, ile tu kwamba kuna wakati mwingine unaona you lose your identity
Kabisa, kabisa. Watu wengi wakikuangalia wanasema huyu ni bibi ya Mheshimiwa Mwaura.
kwanza for you, you know.
Lakini yes. Lakini wakiintroduce watu wengine wanasema huyu ni so and so, anafanya kazi hapa, anafanya kazi hapa.
Yes, yes.
Lakini huyu ni Mukami, bibi ya Mheshimiwa Mwaura.
Yes.
Unasema lakini
Nilikuwa na mpaka jina by the way. Imagine I was baptized na nikapatiwa hii jina.
niko na majina, nimesoma, niko na biashara, mi ni mama, so kuna vitu mingi sana ambazo nafanya, lakini hiyo ni dunia ambayo tunayoishi.
Yes. No, but how does that make you feel? Unahisi vipi wakati ambapo unaona tu you're losing your identity as Nelius?
Nasikia vibaya kwanza kwa sababu watu wengi hawajui mimi ni nimesomea siasa, nimefanya political science.
Really?
Yes.
Is that where you met your hubby?
No, tulipatana nikifanya okay, tulipatana through a friend, but nilikuwa nafanya kazi Transparency International.
Okay.
So nimefanya degree yangu is in political science na masters in international relations.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hivyo unaweza sema pia mimi ni mwanasiasa kivyangu, lakini vile tu dynamics ziko unamwachia hiyo space akuwe yeye juu yes.
Ndio yuko kwa siasa. So ina maana kwamba wewe unamshauri sana mambo ya siasa, eh?
Yes. Yes.
Okay.
Namshauri na naelewa siasa vizuri.
Okay. Ni wapi unaona mume wako ameteleza? Ni wapi unamuona ateleza? Maana unajua kwa harusi yako tuliweza kuwaona pamoja na rais, na saizi ni kama ameruka kwa huu mrengo mwingine. Huo ni ushauri wako jamani Nelius? Did political science apply there?
Yes, sasa nikitumia masomo ya political science nitasema that every man, kila mwanaume, kila binadamu is very egotistical and very selfish.
Yeah.
Hata wewe. Hapa kila kitu tunafanya, unajifanya wewe uonekane mzuri ama mimi nionekane vizuri. Kila kitu ambayo mtu anafanya, hata Uhuru, Ruto, kila kitu ambayo mtu anafanya, it's about survival. So pale politics, it's about survival, it's about unaendeleza mambo ya wananchi na maybe mambo ya walemavu ama mambo ya wamama, but pia unajiangalia wewe.
Okay.
So sitaki kusema amekosea ama amefanya vizuri juu namsupport decision yake, ile tu naweza sema kila mtu, kila mwanasiasa anajitafutia mahali ambapo atakaa na ambapo ataweza pia kusaidia watu ambao wanataka. Na saa ingine utaweza tu kuwasaidia ukiwa hii upande ama hii upande.
Okay. Turudi nyuma kidogo. Ulipatana wapi na Mheshimiwa Isaac Mwaura?
Tulipatana through a friend, a mutual friend.
Where was that? Ama it was love at first sight.
Okay, it is Hapana.
Oh, take me away.
Siwezi sema ni love at first sight. No, tulijuana kwanza.
Okay.
But tuliintroduciwa na a mutual friend.
Okay. Wow. Nelius Mukami, umeweza pia kuzungumzia na kusema kwamba wewe ni mfanyabiashara, unaandika na wewe ni mama. You are an award-winning author. I could call you that?
Yes.
Okay. So unaandika nini? Ilianzaje kutaka kuandika? Because you see, writing Is a talent, okay?
Yes.
Yeah.
For me, napenda kuandika kutoka nikiwa mchanga. Composition, insha sikuwa insha Kiswahili kuna vile hatukusikizana, lakini English, composition, poems, hata siku za music festivals kuandika ambazo zinasemwa na plays.
Yeah.
Lakini uandishi wangu uko connected na kupenda kusoma. Na kupenda kusoma kwangu vitabu, niliintroduciwa na mamangu ambaye alikuwa anatupatia stories za vitabu, anatuambia kuna hii hadithi na hii hadithi.
Okay.
Alafu ninasikia ni kama hajatupatia the whole story.
Wow.
So naenda natafuta kitabu na nikisoma niko wow, I'm blown away.
Wow.
So nakumbuka the most interesting story aliniambia ni story ya Shylock na government inspector.
Okay.
Alafu nikatafuta hizo vitabu, nikasoma, nikapenda, alafu kutoka hapo nikaanza kusoma na kusoma.
Wow. So it's a culture ambayo ilianza na mama ikakufuatilia wewe.
Yes, yes, yes.
Okay.
Yeah, so vile waandishi wengi watakwambia vile unasoma ndo pia unapata ile information na unapata the exposure kuandika. Alafu pia sasa when nilipata watoto, nilienda through experience ambayo ilinifanya nitake kuandika kuhusu that experience.
Okay.
Alafu vile tu naendelea kuandika kuhusu that experience, nikasikia pia naweza andika vitu zingine kadha wa kadha na ndo nika so
So what do you write about? Kwa msikilizaji akujui kabisa juu hata unaandika. Mara nyingi unaandika nini?
mara nyingi naangalia motivation ama kufafanua kitu ambayo inatendeka.
Okay.
But pia naandika kitabu, saa hizi imeniweka chini kidogo ndo maana siwezi kuandika blog, but ni fiction.
Okay. Oh, wow.
Yeah.
Wow. I tell you.
Yeah.
Watu wanaandika hii town. Wewe unafanya nini na maisha yako pale ulipo? Nikurudishe nyuma kwanza, pole sana baada ya harusi yako uliweza kupoteza watoto wako. Ilikuwaje?
Nilifanikiwa kupata, sijui wanaitwa triplets, wanaitwaje kwa Kiswahili, sijui.
Pacha ni wawili eh? Tukae tu na triplets.
Yeah. So
Eh.
tulijaliwa na triplets, alafu ikakuwa it was not smooth. It was the first pregnancy, kwa hivyo mwili haijazoea, alafu ni watatu. So nilipata watoto at 6 months, 28 weeks.
Okay.
So walitoka wakiwa wadogo sana, wakahave kwenda ICU, NICU, neonatal ICU. Alafu kutoka hapo ndio wawili hawakuweza kutoka hospitali. So tulitoka hospitali after miezi 3. Nikatoka na mmoja ambaye sasa ako miaka 4, anafikisha miaka 4 next week Tuesday.
Oh. Wow.
Na ako shule. So ilikuwa safari ambayo sikutarajia. Huwezi jitayarisha kwa safari kama hiyo, kuangalia watoto wako kwa NICU. Nakumbuka wa kwanza ambaye alikuwa msichana, niliona daktari wakijaribu kuresuscitate na nikaona wakisema ameenda.
Yeah. Okay.
Na niliwatazama for 3 months. Alafu pia nikatazama watoto wengine bado wanazaliwa, wengine wanaaga, wengine wanatoka. So hiyo experience ikafanya nitake kuandika na bado ilinibadilisha mimi kama mama na binadamu.
Vipi?
I think sana sana ilinitoa ile innocence ya kufikiria dunia mambo itaenda unavyotaka just because unafanya vile unafaa. Unajua? So saa ingine naangalia mtu umepata mimba, umezaa vizuri, kila kitu inaendelea, najiuliza nini nilifanya?
Makosa. Ulikuwa unajilaumu?
Of course unajilaumu because hii ni mwili yako ambayo ilifail. This is your body that failed. It is, unajua ile we ni mwanamke unafaa kubeba mimba ambayo hakuna mtu mwingine anaweza fanya. So wakati ambapo mwili inakufail, unajiuliza what did I do wrong, where did I go wrong?
Oh.
Unaona?
Yeah.
Na inakufanya pia ukuwe na ile uoga ya kurudi hapo tena.
Pia sitaki kugo through that again. Niko na ile uoga tu ya ku
Labda unaweza kupata tena mapacha alafu ikufanyikie tena.
Ehe. Alafu pia nilitazama mtoto wangu akisuffer, kwanza yule kijana ambaye alikaa 3 months. Yani amedungwa sindano, ako na bruises, unajiambia yenyewe hutaki kuleta mtoto wa go through all that. Eh? Alafu bado nikiangalia mtoto ambayo niko naye sahii alidelay kidogo, kuongea kidogo, kutembea kidogo.
Yeah.
So unapata una tu ile uoga ya kurudi hapo tena.
Na huyu ambaye yuko sasa anakaribia kufika miaka 4, yuko sawa sasa, amecatch up, milestones zake ziko sawa?
Yuko sawa, yuko sawa, ni kuongea tu ndio amechelewa kidogo tu, lakini pia ni juu hakui karibu na watoto wengine sana.
Okay, ni kijana ni msichana?
Ni kijana.
Okay.
So daktari anasema bado ako sawa, si ile alarming.
Okay.
Anaongea, anaweza communicate, anaweza kuambia anataka nini, hataki, anataka kwenda choo, anataka kukula, yani anakuambia ni vile tu hawezi weka ile sentensi vile watoto wengine wa miaka 4, lakini bado amejaribu.
Yeah. Yeah. How does that make you feel? Maanake unajua tuseme kweli, wakati ambapo tena sisi kina mama watoto wako wanacheza na watoto wengine, unaona watoto wengine wanafanya kitu fulani, wako kidogo ni kama yuko nyuma. Wewe kama mzazi kwanza unahisi vipi? Na pengine ushawahi kukutana na watu ambao wanakukejeli ama wanakejeli mtoto wako?
Kwanza mi huambia watu number one, haufai kucompare watoto at all because hata sisi binadamu hauwezi ni compare mimi na wewe, kwa sababu wale watoto wangu walizaliwa kwa tumbo moja, lakini walikuwa na all different outcomes.
Yeah.
So huwezi compare watoto na mimi. Of course kuna wale watu wanakuambia mtoto wa miaka hii anafaa kuwa, mimi nitakwambia ukasirike ama usikasirike, nikwambia please don't compare my child, usijaribu.
Yeah.
Saa ingine nitakukomesha vibaya, lakini nitakwambia by the way,
Yeah. Inategemea na vile umekuja pia.
usijaribu. Kama unakaa ni kama maybe hauelewi, nitakueleza tu vizuri, lakini ukikuja tu na ile hata mimi nitakupasha vizuri because nikiangalia tu mtoto wangu na nikiona mahali ametoka.
Wewe ndio unajua safari ya mtoto wako. Hakika.
So yes, kuna watu very mean.
But there are mean people outside here, eh? Usha experience kitu pengine?
Nimepata situation mahali mtu anakuambia mpeleke speech therapy, fanya fanya, mbona anafanya, ako how old, kwani hampei chakula ama mbona amedelay. So mimi mara mingi depending na wewe ni nani na kama nakujua ama sikujui, na depending vile nasikia hiyo siku, lakini the message will be clear that usicompare mtoto wa mtu yoyote. Hata nikisikia tu kwa sababu si kuwa kwa group ambao tuko watu wengi tulizaa watoto kabla hawajafikisha miezi 9.
Premature babies.
Yes. So tutakwambia tu excuse me, usijaribu kuambia mtoto nini, kwa sababu pia watoto wetu wanapata weight gain, ni wadogo bado. Kama mtoto wangu bado saa yako miaka 4 na ako na kilo 14.
Yeah.
Unapata akiwa mwaka moja alikuwa na kilo 6. Lakini ukiniambia ni mdogo, nitakuuliza mtoto wako amanage kufanya 6 times birth weight kwa sababu alizaliwa na kilo 1. So mtoto akizaliwa na kilo whatever kilos, by 6 months anafaa kuwa amedouble. By 1 year anafaa kuwa ametriple. Lakini huyu wangu by 6 months alikuwa ame double kwa sababu alikuwa amefikisha kilo 2, but by 1 year ame 6, yani amefanya mara 6.
Yeah.
So you cannot compare mtoto wako na mtoto wangu. Mi huambia mtu nimeangalia mtoto wangu akiwa kwa machine. So kwenda choo kwangu si kitu kubwa kwa sababu si ataenda tu.
Ametoka kwa machine, mahali anapotarajia anategemea vitu apumue.
Ametoka kwa machine. Yes, exactly.
Sasa hivi anapumua, anakula, anatembea, anazungumza kidogo.
Yeah. So kusema ama kujipatia chakula, hata daktari wetu anatuambia mpeleke tu polepole kwa sababu umeona safari yake.
Oh.
Unajua? Na mi huambia watu, hata nikipata mtu ambaye mtoto amedelay, nakwambia wewe ndio unajua mahali huu mtoto ametoka.
Wow.
Usijaribu kusikiza watu wengine kwa sababu hao watu watafanya u lose heart.
Na usikie kama you're failing as a parent. And we all have those moments mahali unasikia yenyewe ni kama sifanyi vile inafaa.
Yeah.
Ama you all have those mommy guilt yenye saa ingine umekaa kwa ofisi sana unajiuliza, "Ah, mtoto wangu ako aje, nini nini."
Tell me about it.
So unasikia this is not, especially for me, my job saa ingine inamaanisha niko out of town for a few days.
Yeah.
Unasikia, unajua, but at the end of the day, whatever you do for your baby and you know you're doing your best, that is the best you can give. Na hakuna mtu mwingine anaweza fanya kitu kama hiyo yenye unafanya. So mi huambia watu
Don't be hard on yourself.
don't be hard on yourself and don't comment on people's children.
Okay.
Mi huambia watu don't usijaribu kuongea about mtoto mwingine.
Okay.
Hata hii story ya mtu ananiambia, "Ah, sasa umekaa sana, amefikisha miaka 4, si uzae mwingine?" Naambia, "Eh, sasa hiyo imekuinvolve aje? How is that your business?"
I know, I know. Lakini wewe tu kivyako Nelly, wachana na maswali ya watu wengine. Ni kitu ambacho pengine kiko kwa mpangilio ama after experience yako umeogopa kupata ujauzito mwingine?
Kusema kweli kuna ile uoga na kuna ile confidence that naweza kuwa more prepared kuliko hiyo time.
Yeah.
Na ile tu kusema Mungu anajua. So far, kupoteza watoto wawili na kuweza kujiamsha na kuendelea na maisha ni kitu ngumu sana. Lakini Mungu ndiye alinipea grace. So siwezi kuambia haswa nini imenifanya nifike hapa, kwa sababu kuna watu wananiambia, "Ah, siwezi imagine kulose hata mtoto mmoja." So mi huambia mtu ni grace ya Mungu ambayo imenileta hapa. Na whatever happens in life, Mungu ndiye anajua.
Okay. I see you closely and this is really painful. I'm very sorry kwa kupoteza watoto wako, but I can see bado inakuuma 4 years later. Uliweza kupata ushauri, someone to work with you, did you ever consider counseling?
I did do counseling. Okay, for me, what I've learned about grief, it's really the last act of compassion that you can give a loved one. So the same way I will love my living child as long as I live and as long as he lives, is the same way I will mourn my children as long as I live. I will not forget them. I will not pretend they never happened.
Yeah.
I will not refuse to mention them. If they make you uncomfortable, then that's your deal.
Yeah.
But mi huambia watu, hata nikicelebrate birthday ya mtoto wangu, na celebrate birthday ya watoto watatu. Ukiniuliza mimi ni mama watoto wangapi, nitakwambia mimi ni mama watoto watatu.
Yeah.
Kwa sababu niliwazaa na niliwaona na niliwabeba.
Wakaketi na wewe miezi 3 wakakuondokea.
Exactly. So, yeah, so society, jamii yetu inatufanya tusikie ni vibaya kuongea about hawa watoto ambao wameaga. Saa ingine unapata mtu anakuambia usijali, bado wewe ni mchanga, utapata wengine. Saa ingine unapata mtu mwingine anakuambia at least hawakukuwa wameishi na wewe kidogo. It really doesn't mean anything. Hata kama umepata miscarriage at 4 weeks, huyo ni mtoto wako. You should celebrate them, you should recognize them, you should never forget them.
Okay.
Yeah.
Nelius Mukami, mke wa Isaac Mwaura, that one unajua tuwezi wacha, eh? Inakuja as a package, you're used to that, eh?
Yeah.
Iwapo una swali kwake sema nasi Nelius Mukami kwa 22494 020 44 45 975. Pengine hata umepitia kitu kama Nelius alichopitia, ungependa kumpatia hata support yako, umefaidika pia vile vile, unaweza pia kuwasiliana nasi 020 44 45 975. Pani imesalia dakika 15 timu saa 8 mchana. Ndio nawasha redio, karibu sana kwenye kipindi. Niko naye Nelius Mukami. Leo kitu elezea tu kidogo tu kwa story yake, maisha yake. Ni mwandishi, ni mama, ni mke, alafu ni mke wa mwanasiasa. Yaani inakuja mwisho, sio eh? Kuna mtu anasema hapa Mbona analalamika kuhusishwa na mme wake na ilhali ameolewa? Unasemaje?
Hakuna shida. Ni ile tu pia there's more to being a wife. You know?
Yeah.
Yeah. And yeah.
You're Nelly first. Okay.
And even in hata yeye mwenyewe hakuna mahali anaenda anaitwa bwana ya Mukami nini, anaitwa ile kitu ambayo anajulikana nayo. Kwa hivyo sijakataa kuitwa bibi ya, lakini pia unakosa biashara juu watu hawajui kile unafanya, unakosa watu hawajui unaandika, watu hawajui umesoma.
Okay. Fulani.
Yeah.
Maisha ya mke wa mwanasiasa yapo vipi jamani? Do you get time together ama inakuwa ni ngumu sana kumwona? Maisha, yani tupatie picha, the real picture ya mke wa mwanasiasa.
Maisha ni kama tu ile ya mtu ambaye anafanya kazi. Yeye mwenyewe ndio ataamua ama ata make time ama hata make time. Juu kuna wengine pia wanafanya kazi 8 to 5 na wanaenda kwa bar alafu wanakuja jioni. So yeye ana make time jioni, anakuja kama hana mkutano ama nini. Lakini of course ikifika siku za campaign anaweza kuwa hayuko nyumbani sana, lakini pia uzuri wetu ni tunaishi katika constituency yetu. So at some point hata during campaign atafika tu nyumbani, si kama wale ambao wanaishi hapa na campaign zinafanywa mahali pengine.
Yeah.
Lakini siwezi complain ati hatumuoni, siwezi complain sana.
Kwa sababu umeolewa na mwanasiasa, okay, na najua kwamba umeweza kukutana na watu wengi sana wanasiasa ambao kwa kweli hata mimi ningependa mojawapo ni kuwa, yani kwa harusi yangu rais anahudhuria jamani. Yani baraka za kukutana na watu mashuhuri. Kando, in fact, tuanze na rais. Wewe ukiwa pamoja, rais akiwa kwa harusi yako, mkitembea kwa pamoja. How was that for you?
Ilikuwa surprise. I didn't expect it. So especially pia kwenda State House, sikutarajia, lakini pia ni baraka. Yeah, si ni privilege tu.
Yeah. Kando na rais, ni nani mwingine umeweza kukutana naye au ambayo akakuchallenge kwa maisha yako? Okay, learn a few things from these people.
Nimekutana wengi kutoka Prime Minister Raila, Deputy President,
Hapo kwa baba kidogo.
watu wengi ambao pia ni like Anyang' Nyong'o was my lecturer, amekuja kwangu, nimeinteract na yeye na bibi yake, so it is at least huyo namjua vizuri.
Yeah. Wow.
Watu wengi, watu wengi. A lot of people, a lot.
Do you feel pressured as a wife? Kama mke wa mwanasiasa? Sometimes do you feel pressured?
Yeah, kuna pressure of how to behave, how to dress, how to act around certain people. Pia saa ingine huwezi jiachilia sana kwa sababu watu wanaona bwanako through you. Saa ingine watu wanaona unafaa kuwa kiongozi ya wamama automatically. There's a bit of pressure, but pia nashukuru kwa sababu kuna bado kwa katika hiyo what would I say, we also tunakutana na mabibi wengine waheshimiwa ambao wamekaa wamekaa wamekaa, so wana ni wazee kutuliko.
Wanawambia jinsi
Ehe, wanatuambia vile tutabehave, wanatumentor, so tuna vikundi kadha wa kadha ambazo
kwanza hii hairstyle. Mtu anaweza kuuliza hii ni hairstyle ya bibi wa mwanasiasa.
Sasa unajua hapo ndio unarudi, there's also the actual you and what you do and what you like.
Yeah.
Pia tukikutana na
I mean, it's too much pressure. Hata huwezi kuvaa booty shorts na upige picha. Tabu.
tukikutana na yeye nilikuwa nimenyoa nywele, in fact it was brown.
Yeah.
So bado at the end of the day you have to be who you are.
Kuna vitu umeweza kubadilisha kwa sababu ya kuolewa na mwanasiasa?
I think pia Mambo mingi hata si mimi kubadilisha, ni vile tu watu wana expect pia uko na pesa mingi, unaendesha sijui gari gani, hata ukisema saa ingine, ah, mi hata nimesota kidogo nini, watu hawaelewi. Ukienda mahali saa ingine watu wana expect ulipe bill, but hiyo inakuanga tu kwa public. At least kwangu marafiki wangu ni wazuri, yeah.
Your inner circle, eh? Yeah.
Na pia ubadilishi ati marafiki ati unaanza sasa kuacha wenye ulikuwa nao just because unajisikia umefika mahali popote. So you keep your friends, unapata wengine kwa on the way, a few wives of who and who.
Ni mke wa nani? Ni mke yupi wa mwanasiasa ambaye kidogo mmefanya urafiki, mko karibu, ni mtu ambaye unasema, "Ah, that's a call away"?
Niko na several. I think the closest would be Mary Kang'ata, bibi ya Kang'ata.
Kang'ata huyu mmoja?
Yes.
Okay.
Kuna wengi, kuna mama ambaye ananimentor anaitwa Agnes Irungu, bibi ya Jamleck. Kuna wengi, ni wengi. Kuna watu kama Claire wa Barua, Sue Muchai, Professor Ngare. Ni wengi, ni wengi sana.
Nimengoja mmoja hapo, sisikii ukimtaja nachoka.
Mgani?
Aida. Mama.
Sasa unajua hatujakutana vizuri, alafu hao ambao tuko nao ni watu sana sana wa Central, tumeinteract.
Okay.
Saa ile nilikuwa nimepata watoto walikuja kuniona.
Yeah.
Unajua tu kuna wale ambao mna gel tu.
Yeah.
So kuna kikundi ambayo tunajiita stars. Ni watu wachache tu but tunasapotiana, so.
Okay. Napenda kitu moja ambacho unafanya kwenye mtandao wa kijamii.
Oh, nimesahau, atanichapa.
Yeah. Nani?
Watanichapa watu wawili.
Umesema unatuma salamu, eh? Endelea.
Wacha nitume salamu.
Okay.
Irene Waluke na Faith Musyoka.
Okay.
Pia ni marafiki wangu wazuri.
Ulikuwa unasahau wa kanisa?
Imagine anganichapa. Anganichapa.
Okay, napenda kitu fulani ambacho napenda unafanya kwenye mitandao yako ya kijamii. Ulisema safari moja kwamba kuna wakati mmoja ungeweza hata kutabasamu. Huwezi kwa sababu ulikuwa na meno mabaya. Kwanza ilikuwaje jamani?
I think nilizaliwa tu na meno mbaya, alafu kuongeza tu switi.
What happened to your teeth?
Nikaend up tu kuwa na meno mbaya, alafu I think pia daktari wanaku mess up ukiwa na daktari wengi sana. So eventually niliend up na a few meno ambayo haijatengenezwa vizuri, alafu wakati nilikuwa na mimba ikakatika juu ya calcium.
Yeah.
So okay, mi huambia watu mahali ambapo unaweza suluhisha, suluhisha. Kama wakati huo nilikuwa nimeongeza kilo, nilikuwa nimeongeza kilo mingi sana, nilikuwa na hiyo meno mbaya, nilikuwa bado na mourn watoto, nilikuwa nimepoteza kazi.
Oh dear.
So nikajiambia ni nini ambayo naweza tengeneza. Siwezi tengeneza kupoteza watoto, kazi bado tunatafuta lakini huwezi control, lakini naweza control weight. So nikaanza kwenda gym, kufanya diet, na pia naweza tengeneza meno. So nikafanya hizo pole pole.
Wow. And now you can smile. You know, wacha niseme ukweli sasa. Ameingia tu tukampiga picha. Picha kwanza jamani mbovu. Amefura ng'ombe jamani. Hii ni Radio Jambo huku niongee usikike, smile a bit. Akasema, "You know me, I'm not used to smiling." Wow. So ilikuwa ni did it take your esteem down as a girl?
Yeah, it did. Nakumbuka kuna siku ambayo nilikuwa na date mtu ambaye akaniambia, "Ah, ushaangalia meno yako ni yellow, ushaijaribu kuoshwa?"
Oh. Oh dear.
Na nikasikia but pia unajua tu watoto wakiwa mkiwa high school, mkiwa primary and all, wanasema meno yako ni yellow.
Yeah.
Saa ingine meno inauma alafu mwalimu anasema unajifanya. So kidogo kidogo tu, unajua?
Okay. Kuna swali hapa. Nimeona picha yake Masawe, she's very beautiful. Alikubali vipi kuolewa na albino? Wow.
Sasa niulize, mtu ambaye ako na albinism hafai kuoa bibi mzuri? Albinism ni ulemavu tu kama wengine. Kila mtu, it's not about vile unakaa, ni vile ambao una treat mtu na the chemistry na tunasikizana. So sioni shida ya mtu ako na albinism. Bwanangu anakaa vizuri, he's handsome. Nimeona wasichana na wavulana ambao wako na albinism warembo sana. Hakuna shida ya mtu ambaye ako na ulemavu. So mi niko tu sawa.
Do people mock you, by the way?
Of course watu wanasema ni juu ya pesa, nini nini, but that's the most common thing, but yeah,
Kwamba uliolewa kwa sababu ya pesa, you don't love him for him.
yeah, but mi husema kuna vitu mingi ambavyo zinafanya ndoa i last, and I don't think looks have anything to do with them. So if umekosana na bwanako ama umesikizana, ni more sana sana about tabia.
Absolutely true.
Juu pia unaweza pata mtu mwingine ako na ulemavu anakutreat vibaya, ama mwingine hana ulemavu anakutreat vibaya.
Yeah. Okay.
Watu tu ni vile wanakutreat na vile hamsikizani ama mnasikizana.
Okay. Ni changamoto gani kubwa zaidi ambayo pengine mnapitia katika ndoa yako, ushawahi pitia katika ndoa yako?
I think child loss is very hard on a marriage. Very. So nimeona watu ambao wamestruggle. So ni kitu ambao hatufunzwi premarital.
Yeah.
Hakuna mtu anaweza expect.
And what to do. Alafu unajua mara nyingi mimi pia nilipoteza mtoto wangu wa kwanza, eh?
Pole sana.
Nimesema kwenye redio. Na unajua mara nyingi ukipoteza mtoto kila mtu anamwendea yule mwanamke pole pole, lakini anamsahau yule mwanamume. So sijui mume wako alichukulia vipi, alipata usaidizi upi?
Ni ukweli, attention inaenda kwa mwanamke si kwa mwanaume, but hiyo time bwanangu alikuwa na siasa, so yeye alijitumbukiza tu kwa siasa as his way of coping, na mimi nilibaki na my way of coping. So watu wana cope differently.
Okay.
Na sasa hapo kwa kucope ndio saa ingine unaanza kusema ni kama hausikii uchungu, ni kama hatusikizani, ni kama unajua
Kitu ambacho kilileta mvurutano pengine?
si mvurutano, ni tu ile kutoelewana, uelewi yeye anamourn aje, aelewi wewe unamourn aje.
Yeah. Yeah.
And if you don't sit and discuss, actually it causes a lot. Kwa sababu niko kwa groups mingi sana mpaka za Ulaya na nini nini, and it is a fact that after child loss, kuna vile ndoa mingi
Survive.
hazi survive, not because mmekosana, but because it brings out another side of you that you never knew existed. Yes, I can tell you for a fact, I'm not the Mukami who was before I lost my kids.
How different are you now?
I think my skin, I have tougher skin. Niko na tougher heart.
Roho juu.
Yes.
Na unajua ndio roho ya wanasiasa.
Yeah, and then also kuna ile tu unaona challenge zingine si challenge. Na pia kuna ile tu unajua tu watu wenye ambao walikusupport nini nini. So inakubadilisha wewe vile una reason na vile unaona maisha iko.
Okay. Wow. Okay. Your last words kwa wasikilizaji sasa hivi. Kuna mtu anakusikiliza amepoteza mtoto. Okay. Ungeweza kusema nini? Self esteem, women ambao wana struggle na self esteem issues. Mwanamke jiamini, second guessing yourself all the time.
I think when it comes to kupoteza mtoto na kugrieve, it is very important that ugrieve na usifanye kama haiku happen. Don't assume, don't pretend. Grieve. If you need to cry, if you need to take some time, usikose kugrieve mtoto, usikose kugrieve anybody. Because when you don't grieve, hiyo uchungu inakujanga later, which haisaidii. Pia unaweza tafuta help, nini, counseling, unaweza pia tafuta watu ambao wamepitia na mnatembea nao pole pole. When it comes to self-esteem, pia ni kwa mind. It's also in the mind.
When you decide to change and you decide to take up a better lifestyle na hasa ubadilishe mambo ambao unaweza badilisha. You have control of your weight, you have control of your hair, you have control of your job, you have control of the business you can do. Those are things that you can change. But when it comes to things that you can't change, you just have to learn how to accept them and to actually accept that they happened and not to move forward, not to move on, but to move forward with the pain and just knowing that I have lost, but I can still be a new Mukami and I can still love again and I can still be a good mother, even though I have the weight of the loss on me.
Wow.
Yeah.
Wow, that's deep, eh? Clearly you express yourself better in English. Wow, thank you so much, Nelly.
Thank you for having me.
Karibu sana.
Asante.
Kisses to the young boy.
Thank you.
Ameanza shule, by the way.
Yes.
Mask nini? Unajua nilikuwa naambia watu siku hizi essentials ni mask.
Mask.
Eh, okay. Anarudi na mask kama mask inakuja iko.
Anabeba mask. Anarudi nazo lakini unamwekea mingi, zinarudi zote chafu, unasema tu ni sawa.
Yeah. Unashanga ulitumia mask nne. Unajua moja ni 25 bob. Surely we cannot use 100 bob a day kwako.
Yeah, on mask. Yeah.
Yeah, but anyway, that's our new normal, eh?
Yes, it is.
Yeah. Mimi.